Wa kike Catherine Omanyo kuibua wasiwasi mkubwa kufuatia ongezeko la wasichana wanaojifungua na kulemewa na malezi. Akiwa katika ziara ya kutoa zawadi za Pasaka kwenye hospitali ya rufaa ya Busia jana Jumatatu, Omanyo amefichua mpango wa kuwarejesha wasichana hao shuleni na kuwalipia bima ya afya ya SHA ili kupunguza mzigo wa gharama. Mbunge huyo ametoa wito kwa serikali kufutilia mbali ada zote za uzazi akidai kuwa ni kinyume cha haki za binadamu.
So nimepata a lot of many, many young girls they are below 17 years wenye wamepata watoto na wanataka pia kumaliza shule. Upande wa shule mimi nitachukua hiyo mzigo, warudi kwa shule wasome wamalize. Na upande wa SHA, mzazi ambaye anaishi na hao watoto, any responsible adult around, tutumie kitambulisho yake, nitawasaidia pia kuandikisha kwa SHA, ndio hiyo gharama iende, because hasa hata akiishi hapa ataishi one year. Saa hii mwingine amechapa 4 months kwa sababu ya bill. Detaining a child of below 17 years for over 4 months because they have not paid bill, it means they are not in position to pay. So the social protection officer also should move fast to do a report so that they can be waived. Na ndio pia nasema no woman should be punished for giving life.
Naam, mtazamaji, taarifa.